Leo kwa kweli tumeshuhudia mchezo mzuri sana kati ya timu ya Simba na Yanga. Hii kweli imeonyesha ndio dabi ya Kariakoo. Mechi nzuri sana, mechi iliyojaa ufundi, mechi ambayo imejaa ubunifu, lakini kikubwa ambacho nimependa ni moyo wa kujituma kwa wachezaji wa timu zote mbili. Kwa kweli tumefurahi sana, na hii inaonyesha ya kwamba mpira wa Tanzania sasa unakuwa na unakwenda kwenye viwango vingine. Simba na Yanga leo wamepambana, wameonyesha mpira mzuri sana wa kiwango cha hali ya juu sana, wachezaji wamejituma, wachezaji wamekuwa na morali ya hali ya juu sana. Lakini kingine kikubwa ni kwamba imeonyesha wazi ya kwamba Watanzania wanapenda mpira. Mpira wa miguu ni moja mchezo ambao unapendwa sana, na kwa idadi ya watu wengi waliojitokeza, waliojaa ndani ya uwanja na nje ya uwanja, ni dalili ya kwamba Watanzania wanapenda mpira. Kwa hiyo wito wangu kwa TFF, wito wangu kwa viongozi wa vilabu vyetu vya mpira, wito wangu kwa BMT pamoja na serikali, Wizara ya Michezo ambayo inasimamia mambo ya michezo, tuendelee kuwekeza kwenye michezo. Tuendelee kutia nguvu kwenye uwekezaji wa michezo. Mpira wa miguu ni pesa. Mpira wa miguu ni uwekezaji, na mpira wa miguu duniani imekuwa ni biashara kubwa sana ambayo inazalisha matajiri na faida kubwa sana kwa mataifa ambayo yameshtuka mapema na kuwekeza kwenye mpira. Mpira wa miguu unaleta umoja. Leo hii Watanzania wote umekuwa ni utani wa Simba na Yanga. Tofauti za kisiasa, tofauti za aina yote zile hazikuwepo. Ilikuwa ni utani wa jadi wa Simba na Yanga. Kwa hiyo tuombe ya kwamba TFF pamoja na Baraza la Michezo tuendelee kuwekeza kwenye mpira na vilabu vyetu viendelee kujituma na kuhakikisha ya kwamba mpira wetu wa miguu unasonga mbele, mpira wetu wa miguu unakuwa, mpira wetu wa miguu unaenda kwa kuwekeza kwa vijana wetu, watoto wadogo kuanzia shule za nasari tuwekeze kwao, shule za msingi tuwekeze kwao, kwa sababu tunajua hakika mpira una faida kubwa sana. Mpira ni uwekezaji mkubwa, mpira ni biashara kubwa sana duniani. Kwa hiyo kwa kweli nitoe wito kwa viongozi wa vilabu vyetu vyote, anzeni na mkakati wa uwekezaji kwa vijana wetu. Tuibue vipaji vya vijana wetu. Watanzania wanapenda mpira, na tukija na mkakati huu kwa mpira ambao tumeuona leo, ni wazi ya kwamba taifa letu litafika mbali sana katika ramani ya soka duniani. Niwapongeze wachezaji wa Simba, lakini kipekee sana pia niwapongeze wachezaji wa Yanga. Walikuwa wameshalala goli 2-2, lakini wamepambana. Na huo ndio moyo wa upambanaji, ndio moyo wa uzalendo kwa timu yao, ya kwamba hatukati tamaa, tunapambana mpaka mwisho, mpaka kieleweke. Kwa kweli natoa kongole kwa timu zote mbili, natoa kongole na pongezi kwa mashabiki na viongozi wa vilabu hivi na TFF kwa mpira mzuri sana ambao umeonyeshwa leo. Watanzania tumefurahi.
Mimi nataka kujua utaratibu ambayo ulitumika siku ya leo watu kuingia Taifa kushuhudia mchezo wa leo wa Kariakoo Derby. Umeona ni mfumo ambao umetumika vizuri, sababu tunaona mashabiki wengine walibaki nje na hawakuweza kuingia ndani kushabikia mchezo.
Nashukuru sana. Ni kweli leo watu walikuwa wengi sana, walioingia ndani walikuwa wengi mpaka wengine wamekaa kwenye ngazi, lakini pia mashabiki waliobaki nje walikuwa wengi sana. Mimi ambacho niseme, kuna haja ya wamiliki wa uwanja huu pamoja na TFF na bodi ya ligi kujipanga zaidi kwenye Kariakoo Derby zingine zinazokuja, ili kuhakikisha kwamba milango inafunguliwa mapema, lakini mageti mengi yafunguliwe ili tusio tunatumia mageti machache, maana watu wanakuwa wengi. Hapoona ya kwamba uwezo wa uwanja wetu kubeba watu umefika, zisiendelee kuuzwa tiketi zingine. Kwa hiyo nitoe wito kwa TFF na wahusika wote ambao wanahusika kwenye hizi Kariakoo Derby, tuwe makini sana na utoaji wa tiketi. Tusilete watu wengi na kutoa tiketi kwa watu wengi, alafu mwisho wa siku watu hawaingii wengine kwa sababu kule ndani kumejaa, lakini pia mageti yanakuwa ni machache kuruhusu watu kuingia. Lakini jambo lingine nitoe wito kwa mashabiki, tujitahidi kufika mapema, maana wengine wanaanza kujaa wengi kuanzia saa 9, saa 10. Sasa tukija mapema kuanzia asubuhi tutaingia vizuri na kila mmoja atapata nafasi kwa utulivu. Lakini wapongeze mashabiki wa mpira kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii, mmeonyesha kwamba mnaupenda mpira, na hili ndio jambo kubwa la kujifunza na ambalo naamini litatia hamasa kwa wadau wote wa mpira na serikali kuwekeza na kuja na sera nzuri sana za uwekezaji kwenye mpira. Ninashukuru sasa hivi Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala kiko kwenye uandaaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025, lakini pia na sera ya CCM ya miaka 10. Mimi ningeomba kwa muonekano wa mashabiki walivyojitokeza kwenye mchezo wa leo, moja ya sera ambayo ningeomba ingie ni kuhamasisha uwekezaji sasa kwenye mpira. Tujenge sports academy za kutosha nchini kote, tulete wataalamu kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi tuwatumie ili kuibua na kulea vipaji vya watoto wetu. Ninaamini tukifanya hivyo ndani ya miaka 10 tutatisha Afrika na duniani kwa mpira wa miguu Tanzania.
Sawa.
Hivi umeona ni sahihi askari wetu ambao wanazuia vurugu, yani nikimaanisha FFU, wakitumia nguvu kubwa virungu kuwapiga mashabiki, ni jambo sahihi wakati mashabiki wanahamasishwa waje uwanjani kushangilia timu zao ambazo zinacheza siku ya leo, lakini tunaona askari hao ambao wanazuia ghasia wakiwa wanatumia nguvu sana kuwapiga mashabiki? Hivi kwa namna hii unadhani mashabiki wanaweza kujitokeza tena kushangilia timu zao?
Nashukuru sana. Ni kweli matumizi ya nguvu sana hayatakiwi hasa kwenye mazingira haya ya mpira. Kwa hiyo tu nitoe wito kwa jeshi la polisi linapokuwa linasimamia ulinzi na usalama, basi wajitahidi kutoa maelekezo kwa watu waweze kuelewa. Changamoto iliyopo hapa ni kwamba maelekezo yanakuwa hayaeleweki. Watu wanashindwa kuelewa kwamba watumie geti gani, waende kwa utaratibu gani. Kunakuwa na watu wengi na jambo ambalo linapelekea jeshi la polisi kuweza kupaniki na kutumia nguvu zaidi. Lakini naamini utaratibu ukipangwa vizuri, mashabiki wakaja wakaelezwa vizuri kwamba tunatumia geti hili na kwa utaratibu huu, waliolipia VIP hii watapita geti hili, waliolipia mzunguko watapita geti hili, na wakaelezwa mageti yaliyofunguliwa. Mimi naamini hakutakuwa na shida. Na nitoe tu wito kwa mashabiki kuendelea kuchukuliana na jeshi letu la polisi, lakini pia naamini na jeshi la polisi watakuwa wamejifunza katika jambo hili, tusitumie nguvu sana katika kuwaelekeza. Ila pale inapoonekana kuna mtu anakuwa mkorofi haeleweki, jeshi la polisi najua linajua taratibu zake za namna ya kutuliza ghasia ili mambo mengine yaweze kwenda. Lakini kwa ujumla kila mmoja ametimiza wajibu wake na mambo yamekwenda vizuri sana, na tumekuwa na mchezo mzuri sana ambao umetuleta pamoja, tunataniana, tunacheka pamoja, na huu ndio umoja wa Tanzania tunapounganishwa na mipira. Tuendelee kuwekeza kwenye mpira, una faida kubwa sana kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Asante.